Na vijana wengine, na mimi nataka vijana wa Kenya wanisikize. Tuko na vijana wengine ambao wako na skills, ni watu mechanics, ni masons, ni carpenters, ni electricians ambao wamefanya hiyo kazi lakini hawana certificate, kwa sababu pengine mtu alitoka shuleni hajamaliza, hajahitimu, hajaenda kosi yoyote, lakini kwa sababu ameenda pale akajifunza, pengine alienda kwa site akajifunza mpaka akajua vile ya kufunga nut, akajua vile ya kufanya mechanic, amejua vile ya kuwa mason, amejua vile ya kuchapa randa, amejua vile ya kuunganisha mawaya ya electrical. Sisi tunatafuta vijana 20,000 kama hawa, tuwalipie pesa ya kuwapatia certificate. We are looking for 20,000 young people. And in fact, if we get more than 20,000 young people through the early recognition, no, recognition of early learning, we want to certify them. We will pay for them. Tutawapeleka kosi ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tuhakikishe ya kwamba huyu mtu anajua mechanic, huyu mtu anajua mason, huyu mtu anaelewa electrical, huyu mtu anaelewa carpentry. Tutampatia certificate, ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Mnanielewa? Na hiyo kazi ndio the next phase. We are advertising so that we can pick another 20,000 young people who today do not have any certification, but they have skills, so that we can support them to be able to get certification and they can then transition into looking for opportunities to work. That is another program that is under this Nyota. Number two, kuna program ingine ambayo tunaita on the job training. Tuko na vijana wengi ambao wamemaliza standard 8, wengine wamemaliza form 4, lakini hawana skill yeyote, hawajaenda course mahali popote. Pengine wazazi wao hawawezi kusupport hawa waweze kwenda kufanya course fulani ya hairdressing, hawajapata course ya kwenda kujifunza vile ya kuwa mtu wa kinyozi, vile ya kuwa electrician, vile ya kuwa driver, vile ya kuwa the next skill. Hawa vijana wote tunatafuta vijana tena 90,000, 90,000 young people, na hawa vijana tutawasupport. Kwanza tutamtafutia mwalimu mwenye anaitwa master craftsman or woman. We will attach them. Kama ni carpentry, tutamwattach kwa master craftsman ambaye anajua carpentry. Kama ni masonry, namna hiyo. Kama ni tailoring, namna hiyo. Kama ni hairdressing, namna hiyo. Kama ni cosmetology, namna hiyo. Ni mnanielewa? Na kila mwezi hawa 90,000 tutawalipia stipend ya shilingi 6,000 kila mwezi, ndio waweze kupata pesa ya kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi pale ambapo watakuwa wanaendesha hiyo kosi yao for 6 months. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tutahakikisha kwamba tumemlipia yule master craftsman, na mwisho tutahakikisha kwamba amepata certificate ambayo serikali ya Kenya itamlipia. Ndio hawa vijana 90,000, na tukipata wengine zaidi, we will reconsider more of them. That is another program under this Nyota. Na nasema hivi ndio nyinyi muweze kuwaeleza ndugu zenu wengine ambao hawakubahatika na hii, Mwambie nafasi bado iko.